Nagotugarora nagotugaroro ehozangajigera madozangajigera kolojilendolomisi
BMG pamoja daima.
Mimi naitwa Daudi Josephat, naishi Kaumlo, kata ya Kaumlo, wilaya ya Sengerema.
Wewe una kipaji gani wewe?
Na kipaji cha kupiga zeze.
Ehe. Hii zeze ulijifunzia kupiga wapi?
Hapa hapa tu Kaumlo hapa nilianza, nilikuwa mdogo mpaka nimekuwa napiga tu zeze hivyo. Nimesoma shule na izidi tu kuipiga mpaka sasa hivi naendelea kupiga tu.
Ni kipaji umerithi kutoka kwa wazazi?
Ni kujifunza tu mimi.
Nyumbani hamna mtu anayepiga zeze?
Wapo wanapiga, napiga mjomba wangu.
Kwa hiyo kuna kipaji hicho cha nyumbani.
Kuna kipaji.
Haya, tupigie wimbo mmoja ambao unawika. Ni wimbo gani?
Nakuja na wimbo unahusu elimu.
Elimu. Elimu imekuwaje?
Watoto wasome.
Watoto wasome. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Twende kazi.
Wananchi sikilizeni, msikilize kwa makini, na hiyo mbaya lore. Msikilize kwa makini, na hiyo mbaya lore. Tuwapeleke watoto shule, vijana taifa la kesho. Wapeleke watoto shule, vijana taifa la kesho. Ibujinga huti na soro. Wewe mama na wewe baba, msome ile shule za wazima, chilitonge cha masara. Msome ile shule za wazima, chilitonge cha masara. Wananchi sikilizeni, wananchi sikilizeni, msikize kwa makini, na hiyo mbaya. Msikilize kwa makini, na hiyo mbaya. Wapeleke watoto shule, ujinga na soro. Wapeleke watoto shule, vijana taifa la kesho. Ujinga huti na soro. Wewe mama na wewe baba, wewe mama na wewe baba, tusomeni shule za wazima, ili tonge cha masara, ibujinga huti na soro.
Hongera sana bana. Kwa hiyo wakati mwingine watu wakikuhitaji wanakulipa, unaenda kupiga kwenye shughuli mbalimbali. Na gharama zako zikoje?
Mimi ni mkulima tu.
Gharama ambazo unatumia kwenye kufanyia hiyo shughuli yako, mtu akitaka kukuita kwenye kazi yake au shughuli yake au sherehe yake.
Ni kuelewana. Ni kuelewana tu.
Kama shilingi ngapi?
Hata 100,000, 50,000 kulingana na kazi yenyewe sasa, kwamba inaenda kuchukua muda gani.
Kulingana na muda. Aha. Sawa, basi shule umesema ulianza kupiga tangu ukiwa shule? Ukamaliza darasa la ngapi?
Nimekomea la saba tu.
Ndio sasa ukaanza kushika zeze. Inakusaidia kupata hela ya kujikimu. Basi watangazie mawasiliano yako, wanaokuhitaji huko wanaweza wakawa wanakupigia.
Namba ya simu niiangalie.
Hujaikariri? Hujaikariri namba yako ya simu bana.
Kusajili sajili hii ni maana zilikuwa mafungiwa fungiwa.
Sawa sawa. Sasa wewe umesoma hadi darasa la 7 lakini unahamasisha watoto wasome waende mpaka huko vyuoni. Ilikuwaje wewe bana, mbona ukwenda mpaka hata huko vyuoni huko?
Ni majukumu tu yani.
Majukumu yalikuwa mengi. Sawa sawa. Kina mama, mmesikia ngoma?
Tumesikia.
Mbona mlivutiwa mpaka mkasogea kuja kucheza? Nini mmependa kwenye hiyo ngoma?
Tunaipenda sana kwa sababu ni ya kwetu.
Ni ngoma ya nyumbani.
Ni ngoma ya nyumbani.
Ni ngoma ya nyumbani. Aha, ehe, nyanyie mnasemaje?
Sisi tunavutiwa ile nani upikaji wake wa zeze huyu.
Nini kinavutia?
Inavutia ile nyimbo anapiga na huku tunasikiliza vizuri.
Zeze ikipigwa unasikia inaingia hadi kwenye damu.
Pata kichwani hata ni
Kuna kastaili ka hivyo? Ah, ngoja ataje namba ya simu afu atuage nako kastaili.
0 6 83 62 78 48.
06 83 62 78 48. Nani?
Naitwa Daudi.
Daudi, hiyo ndo namba yake ya simu. Haya, wanataka waage na kale ka ngoma kale ka kupinda mgongo. Haya Daudi, tuage.
Hopa hanka kanga. Hopa hanka kanga. Kuto hesankwe. Ayana go tukaroro, ayana go tukaroro. Eho zanga jigera. Mado zanga jigera. Kolo jile dolo bisi. Hopa he.
Ah, unakatisha bana. Bana, tunashukuru sana Daudi kutoka Kahumulo Sengerema.
Hata wewe pia nashukuru.
Kila laheri. Basi naamini watazamaji wa BMG wataendelea kufurahia ngoma hii ya asili.
Tuombe tumshukuru Mungu.
Asante sana, ulikuwa nami GB Pazo kutoka BMG Online TV.
Sawa sawa.
Kila laheri.
Hakuna shida.
Haya.
Haya, karibu.